Na habari za saizi?
Salama salama.
Naona tulipotezana kwa muda kidogo baada ya ligi kusimama simama.
Ndio.
Tunarejea tena, lakini mnyama Simba siku ya Jumapili, kombe la shirikisho barani Afrika, anakwenda kutupa karata yake ya mwisho mchezo dhidi ya Gendarmerie. Kwanza kabisa, nature ya uchezaji wa Gendarmerie, unafikiri kabisa Simba ingie na mfumo gani ili kuhakikisha anapata alama tatu katika uwanja wa Mkapa?
Nafikiri ni mechi nzuri na itakuwa ni mechi ya kiume. Nimefuatilia namna ambavyo Simba wanatoa taarifa zao tangu kurejea kambini, lakini na namna ambavyo juzi walifanya press na waandishi wa habari, lakini ukiwasikiliza viongozi, ukiwasikiliza wanahabari wenyewe wana Simba, kwa namna wanavyozungumza, itakuwa ni mechi nzuri ya kuitizama. Ni mechi ambayo Simba anakwenda kufanya yale ambayo yalimshinda kufanya baadhi ya nyakati. Ukiwasikia wanasema tumejifunza kutokana na makosa, hatutayarudia makosa. Mnyama anaitaka robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri, na tukija kiuchezaji, nafikiri Simba wanayo kawaida na ndivyo ambavyo wamezoea. Simba strength yao ni kupossess sana mpira na wamekuwa wasumbufu hasa katikati mwa uwanja ambako wanakuja na watu watano, kwa maana ya kwenye formation ile ya 4-2-3-1 ambayo Simba wamejizoesha kucheza. Unaona kuna uwiano mkubwa wa namba hasa kwenye kiungo, maana Simba wanakuja na wachezaji wawili kwenye eneo la kiungo cha chini, double pivot, lakini kwenye mstari unaofuatia wanakuja na mstari mnyoofu ambao unaunganisha midfielders watatu. Kwa hiyo kiuchezaji Simba anakuwa na faida zaidi ya numerical advantage hasa kwenye consolidation phase ambayo tunasema ni eneo la katikati mwa uwanja ambako mashambulizi huwa yameshakuwa build kutokea nyuma, lakini namna ambavyo wanakwenda katikati ndiko ambako kuna idadi kubwa ya wachezaji. Simba wanaenjoy kupossess zaidi mpira lakini na kushambulia kwa kupitia pembeni kwenye michuano hii, hasa ni kwa sababu wanakosa creativity ya mtu kama Clatous Chota Chama ambaye unaona nafasi hiyo mara nyingi hiyo role wanamwanzisha Rally Bwalya, lakini wakiwa na Pape Ousmane Sakho, Sakho ndo anakuja katikati kwa maana ya kuwa playmaker, lakini unamuona Rally Bwalya anasogea kwenda upande mmoja wa uwanja ama kudondoka chini kuja ku add number ya kucheza kwa na hawa viungo wenzake.
Lakini sasa tunaona namna Simba amekuwa akicheza katika michuano ya kimataifa, amefanikiwa kufuzu pia katika hatua inayofuata kupitia pale pale uwanja wa Mkapa. Alifanya hivyo dhidi ya Nkana, akafanya hivyo dhidi ya AS Vita. Kwa namna Simba anavyocheza saizi, anaweza akafanya jambo au lolote linaweza kutokea, labda kama tulioliona kwa Galaxy.
Ukimuuliza mtu yoyote nini kitakwenda kutokea kati ya mchezo wa Simba na US Gendarmerie, mtu atakwambia wale Wanija wana hatihati ya kufungwa si chini ya goli 2, lakini na hiyo ni kwa sababu ya tendency, namna ambavyo Simba ameonekana kuwa bora akitumia tunasema akiwa bora na kufanya matumizi sahihi ya uwanja wa nyumbani. Lakini vivyo hivyo pia washabiki pamoja na wapenzi wa mpira Tanzania wanajua namna ambavyo Simba wanakuwa na grit mentality, namna ambavyo Simba wanakuwa complex uwanja wa Mkapa, na hiyo unaona namna ambavyo wanafanya. Simba wanajifananisha na Liverpool, namna ambavyo wanaotumia uwanja wa Anfield, hatoki mtu akija kwa Mkapa. Lakini bado hiyo ina kitu cha kujifunza kwa upande wa Simba, lakini na upande wa US Gendarmerie utaona kwamba Simba aliwahi kupoteza na kushindwa kwenda hatua inayofuata dhidi ya Jwaneng Galaxy wale wa Botswana, lakini hivyo hivyo pia Simba alishindwa kufuzu kwenda hatua inayofuata ni kwa sababu ya kutokuwa na matumizi sahihi ya uwanja wa nyumbani, mechi dhidi ya wale vijana wa Kimozambiki UD Songo. Kwa hiyo Simba ana funzo, na ndio maana mwanzo nilisema kwamba wenyewe wanasema Wanajua makosa waliowahi kuyafanya na hawata yaruhusu makosa hayo yajitokeze tena. Hii inakwambia kwamba wanakwenda kwenye mechi ngumu, lakini akili yao ni akili ya kiume, akili ya kutoka kwenda kutafuta kitu, na Simba anaitafuta heshima yake, lakini pia anaitafuta heshima ya taifa la Tanzania kwenye ramani ya soka.
Tunaona msimamo wa kundi lao ni mgumu kidogo. Tunamuona pale Berkane nafasi ya pili, lakini ASEC Mimosas nafasi ya kwanza ana pointi 9, lakini pointi 9 zote amezivuna nyumbani. Tunaona pia RS Berkane anakwenda kucheza mchezo dhidi ya ASEC Mimosas ambao pia atakuwa nyumbani. Je, tunamuona kati ya RS Berkane na ASEC Mimosas, nani anaweza kana nafasi ya kupita hapo?
Kwangu mtu akiniuliza nani ana asilimia kubwa ya kupita kati ya ASEC Mimosas na US Gendarmerie, kwangu karata kubwa nitaitupa kwa ASEC, kwa sababu ASEC ana pointi 9. ASEC anachotafuta ni draw, wakati US Gendarmerie anatafuta 3 points, anatafuta kushinda away. Lakini US Gendarmerie hana kawaida ya kushinda away. Wote yeye pamoja na ASEC hawajawahi kushinda mchezo wowote ule away. Unaona ASEC Mimosas ana jumla ya pointi 9. Pointi 9, US Gendarmerie ana pointi 5 ambazo pointi 5 zote amecollect kwake. Pointi 3 dhidi ya huyo ASEC Mimosas tunayemzungumza, lakini pointi moja moja kwa maana ya pointi 2. Ni pointi 1 dhidi ya Simba amechukua kwake Niger, lakini pia amechukua pointi 1 dhidi ya RS Berkane. Kwa hiyo utaangalia Simba na Berkane ndio timu pekee yake kwenye hili kundi zimevuna point away, wakiambulia point 1 baada ya kutoka draw mchezo wa ugenini. Lakini ukiwaangalia ASEC Mimosas wanacheza vizuri ukiwafananisha na US Gendarmerie. Kimsingi ASEC ana uwezo wa kujikaza na kupata alama moja kwa namna ambavyo anacheza, lakini bado kwenye huo mchezo pia asilimia kubwa za kushinda siku hiyo anapewa RS Berkane. Vivyo hivyo kwa US Gendarmerie. US Gendarmerie faida aliyokuwa nayo ni kutoka draw na Simba kule kwao Niger. Ni faida na ni hasara kwake. Faida yake ni kwamba anaamini kama Simba aliweza kutoa draw kwangu Niger, kwa nini mimi nishindwe kutoa draw uwanja wa Benjamin Mkapa? Lakini hasara yake ni kwamba Simba anasema mimi nimefungwa na RS Berkane, nimefungwa na ASEC Mimosas. Sehemu pekee yake nilikoweza kuchukua point away ni kwake. Umeona? Na hawa wawili niliowataja kwa maana ya ASEC alichukua 3-1 kwa Mkapa, lakini RS Berkane amechukua 1-0 kwa Mkapa. Sasa utaona namna ambavyo Simba anakuwa ruthless akiwa kwa Mkapa. Simba anakuwa mkatili kidogo, anakuwa mkatili na ndo Simba unaona anayatoa makucha yake kwa Mkapa. Sasa hii ni nafasi yake kujiuliza kwamba huyu nilichukua point kwake huku kwa Mkapa, wale ambao walinifunga wamekufa hapa, vipi huyu ambaye alidraw? Kwa hiyo bado ni yani, kimsingi tunaweza tukasema bado ni karata ngumu kweli kweli. Michezo ya mwisho hii bado ni migumu, tutarajie kuona chochote, lakini kwangu karata kubwa ninampa Simba Sports Club na RS Berkane kwenye kundi hili kutokana na tendency ilivyo kwenye kundi hili, na hili ni kundi ambalo limeamuliwa sana kwa watu kupata matokeo mechi zao za nyumbani,
Okay, lakini pia tunaona sasa kuelekea sasa katika mchezo kwenye kikosi cha Simba tunaona golini hakuna doubt ni Aishi Salum Manula. Vipi kwenye backline pale unafikiri nani na nani wanatazamiwa kuanza katika mchezo huu?
kwa sababu ni mchezo ambao Simba wanahitaji kucheza sana kuliko kuzuia. Kwangu bado nafasi kubwa kwenye backline ya Simba. Ninadhani itakuwa ni sahihi Mwalimu Pablo Franco akija na Aishi Salum Manula kama watu walivyozoea, lakini kulia kwake Shomari Kapombe kama hakuna injuries, hakuna fitness issues, kama hakuna family issues na personal matters, bado Shomari Kapombe na mprefer zaidi ya Israel Mwenda, kwa sababu ukiangalia Shomari Kapombe ana tunasema ni side playmaker wa Simba. Simba katika magoli waliofunga Wana goli mbili ambazo Aishi Salum ameanza, ambazo Shomari Salum Kapombe ameassist yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuwa na assist mbili kwenye magoli matano ambayo Simba wameyafunga, bado kwangu ninaona ana faida kubwa ya kuanza, maana anaisaidia sana timu pale ambapo atatakiwa kufanya secondary duties ambazo ni kuoffend, I mean offensive duties. Lakini ukiangalia Mohamed Hussein ameyafanya hayo kwa muda mrefu, hakuna doubt. Sioni nafasi ya Gadiel Michael Kamagi kuanza mbele ya Mohamed Hussein kama Mohamed Hussein anakuwa timamu kabisa. Lakini bado partnership ya Joash Onyango Acheng na Henock Inonga Baka inafanya vizuri kwangu. Sioni kama mwalimu ana haja ya kufanya introduction ya defender yoyote ambaye hakuanza katika mechi mbili tatu zilizopita.
Na upande wa kiungo na ushambuliaji unafikiri wapi wataanza siku hiyo?
Kwangu Simba wanaweza kuja na Tadeo Lwanga katikati mwa uwanja pamoja na Jonas Gerard Mkude, lakini juu wakaja na Rally Bwalya, Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho, sababu ni mechi ambayo Simba wanahitaji sana kucheza. Mechi hii siwezi kuprefer kuweko kwa Kibu Dennis kwa sababu Peter Banda ameonekana kuwa mzuri kwenye kutengeneza nafasi na kutengeneza mashambulizi akitokea huko kuliko ambavyo Kibu Dennis amefanya kwenye mechi ambazo amerudi. Lakini bado striker Meddie Kagere ana nafasi ya kuanza, lakini tuliona pia namna ambavyo Chris Kope Mutshimba Mugalu alikuja kuingia kwenye dakika zile 20 mpaka 25 za kipindi cha pili kwenye mchezo dhidi ya ASEC pale Cotonou, Benin. Alionekana kuwa bora Chris Kope Mutshimba Mugalu. Kwa hiyo nafikiri kama mwalimu anampa nafasi, hakuna doubt yeye na Medi yoyote yule anaweza akaanza. Lakini kwangu kwa sababu amekuwa akikosa michezo mingi, basi bado preference yangu inabaki na prefer Meddie Kagere kuliko Chris Kope.
Okay, poa, shukrani sana watazamaji.